الجزئية الكلية المتعالى عنه وعن كل ما تصورون. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nashukuru, baada ya kumshukuru Mungu, lakini pia namshukuru Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Nzuri Kabeke kwa kufanya jitihada ya kuandaa jambo kama hili kubwa, jambo ambalo lina maslahi katika umma. Lakini pia niwashukuru masheikh zangu wote ambao wamehudhuria na ambao wamewasilisha mada hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie kila kheri. Ndugu zangu, mada yetu leo ni saumu. Wenzangu wote wameshazungumza saumu ni kitu gani. As-saumu hiya al-imsaku 'anil muftirati fi jami'i an-nahari min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi ma'a niyya. Saumu ni mtu kujizuia na kila ambacho kinafunguza, chochote kile ambacho akikifanya kitakuwa kimefungua ama kuharibu saumu yake, akakiacha hicho, huyo atakuwa amefunga. Japo saumu ziko aina nyingi kama Sheikh alivyoeleza, sitakwenda sana na kukaa katika eneo hilo kwa sababu muda hautoshi, ni dakika 10 nilipewa. Lakini kikubwa tuelewe kwamba funga ni jambo la lazima. Funga si khiari ya mtu. Funga ni jambo la lazima kwa adila nyingi za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini pia hata kwa ijma'i ulama. Na ulazima wa kufunga umekuja pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Muangalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuita sisi wanadamu waumini kwa heshima kubwa sana. Mwenyezi Mungu ametuita wanadamu, amewaita waumini kwa heshima kubwa na kwa chombo maalumu. Akasema, ya ayyuha ladhina amanu. Ni hadhi kubwa na heshima kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowapa waumini kwa kuwaita waumini kwa chombo maalum. Akasema, ya ayyuha alladhina amanu. Aliyau ni harfu nida, nada manaba ad'u man hum alladhina amanu. Thumma hesh kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, alafu nini? La'allakum tattaqun. Kuonyesha kwamba kufunga ni lazima kwa mwanadamu, kufunga ni lazima kwa Muislamu na hasa muumini. Allah asema kutiba alaykum siyamu, ninyi mmelazimishwa kufunga. Manake fardhi, tukisema fardhi tunarudi pale pale kwenye lugha, manake fardhi ni lazima. Kwa hiyo anasema kutiba alaykum siyamu, Mmelazimishwa kufunga. Funga kwenu ni lazima, si khiari. Na wala msione kwamba mmeonewa. Kama kwa tashbihi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo pia waliokuja kabla yenu, walikuwepo kabla yenu, walifunga kama mnafunga ninyi. Lakini lengo la'allakum tattaqun, watu wawe wacha Mungu, wamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayafanye yale ambayo Mungu anayaridhia na wayaache yale ambayo Mungu hayaridhii, ili wapate kufaulu siku ya kiyama mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, funga ni jambo kubwa. Mambo mengi ambayo yamezungumzwa, mimi nilikuwa nataka leo nizungumze nukta tatu, lakini zote nukta tatu ndugu yangu Sheikh Mtungi kanifilisi, kazipiga zote. Ni wazi kabisa Sheikh Mtungi yeye ndo kaizungumza sasa kwa zile nukta saba zile. Sasa kupita tena mle ni kuwapotezeni muda, ni kuwapotezeni muda. Nimeona tu walau mimi nitabaruku kidogo. Kikubwa ndugu zangu, tuheshimu mwezi unaokuja. Ni mwezi adhimu, ni mwezi ambao mmemsikia Sheikh Chamtungi katoa hadithi, Allah katangaza kwamba mwezi wa Ramadhani wa kwake na yeye ndo mlipaji wa thawabu hizo. Sasa jukumu letu ni kuheshimu kwamba tunaingia katika mwezi adhimu sana, kujiepusha na yote ambayo yanafuturisha, ambayo yanafunguza. Amesema Sheikh Mtaliko hapa, Mtume amesema sallallahu alayhi wasallama, mtu akikuletea fujo na vurugu, mwambie mimi nimefunga. Na akikuchapa kofi mkono wa kulia, mpe na kushoto pia achape. Akipiga shavu la kulia, mpe na kushoto pia apige. Utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kumalizia dakika zangu 10, niwahusie ndugu zetu wale wafanyabiashara za chakula. Wale wafanyabiashara za chakula ndani ya mwezi wa Ramadhani, chakula cha kupikwa, sijui una hoteli yako, mgahawa wako, kuwauzia watu ni makosa. Naeleweka vizuri eh? Kuwauzia watu, usiseme kwamba hawa si Waislamu na wauzia sio Waislamu, ni makosa. Wa hum mukhatabuna, hata wao pia sheria inawataka wao Waislamu. Maelezo yamekuja katika sura hiyo. Ukisoma katika kitabu Al-Masail Muntakhaba cha Al-Alama Sheikh Ayub Al-Ayubi Al-Kamadhi, yameelezwa humo. Ukisoma katika Rahmatul Umma fi Ikhtilafi Al-Aimma, yameelezwa humo. Kuuza chakula kumuuzia asiyekuwa Muislamu ni makosa, kumuuzia Muislamu ni makosa, mpaka uwe na uhakika kwamba huyu ni mgonjwa na una ushahidi wa kidaktari. Sio, naeleweka vizuri? Kwa sababu naeleweka vizuri. Lakini sio kuuza tu. Katika Rahmatul Umma fi Ikhtilafi al-Aimma, wanazuoni wamekindana sana juu ya jambo hili. Kwa hiyo ni mambo ya kuchunguza na ya kuangalia na kufuatilia. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani si mwezi wa mchezo, ni mwezi ambao sharafu zake, utukufu wake umeelezwa sana ndani ya Qur'ani, lakini pia ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ndugu zangu, waliotangulia wamezungumza kwa fasaha nzuri na kwa uweledi mkubwa, mimi kurejea tena katika ile iliyopita atakuwa si nzuri hivyo. Wabillahi wa salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.